Siku moja tu baada ya waziri wa huduma za umma Justin Muturi kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kilimani kuhusu kutekwa nyara kwa mwanawe Leslie Muturi mnamo Juni mwaka uliopita, sasa mrengo wa upinzani unaelekeza lawama zote za utekaji nyara nchini kwa Rais William Ruto, anavyotujuza Leonard Wamalwa.
Kwenye kikao na wanahabari katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni walisema kuwa kutokana na taarifa aliyotoa waziri Justin Muturi ni dhahiri wazi kuwa serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto inahusika moja kwa moja katika visa hivyo vya utekaji nyara vinavyoendelea kote nchini.
As we have previously stated, William Ruto is a commander-in-chief of the abduction squads. This has been clearly demonstrated by his own public pronouncements on the abductions, as well as those of his conceited cronies in government. Kenyans and the international community should read between the lines. Mr. Ruto and his lieutenants' chest thumping over 2 weeks ago in Bungoma was not only a gross violation of Mr. Ruto's oath of office, it also bore all the hallmarks of a dictatorship and a crude attempt to instill fear in Kenyans by subduing them into silence.
Kalonzo na Kioni walishangaa inakuwaje Rais Ruto mwenyewe alipiga simu kabla ya mwanawe Muturi kuachiliwa, wakihofia usalama wa Kenya wala lahoi ambao hawana uwezo wa kumfikia rais ili wanao waachiliwe.
If the Attorney General of the Republic of Kenya cannot get answers as to the whereabouts of his son, who can? If the Attorney General cannot get his phone calls answered by junior staff, such as the DG of NIS, or the DCI director, who can?
Ruto seems to have staged a civilian coup upon himself because he has refused to constitute the IEBC. It's been confirmed here by Muturi that the abductions were really under his command because he's the one who made the call and the young man was released. So if your son or daughter is released and you cannot get hold of William Ruto, what does that mean to us? We are on our own. And I want to add this. Any person within the KK administration who chooses to remain until the end, or who chooses to leave earlier than the end, and the end can be earlier than that end you think of 2027, wewe usikuje kutumiwa kuleta mambo ya kugawanyishwa kati yetu. Come join us so that we are one unit.
Sasa wameapa kuendelea na mikakati ya kutaka kumwondoa Rais William Ruto mamlakani huku akiendeleza uwasilishaji wa kesi katika mahakama ya kimataifa ya ICC kuhusu dhuluma na maafa yanayoendeshwa na serikali ya Kenya.
The people's loyal opposition will not sit back and allow this disgraceful attempt to take us back into the dark days of fear and oppression. We shall lead from the front.
And we as Kenyans must heed the call that has been made by our leader, and we must prepare to do what the South Africans, the people of South Korea have done. It is time for us to go and arrest William Samoei Ruto from State House because we are on our own. Hakuna kitu kingine tunangojea.
Leonard Wamalwa, West TV, kaunti ya jiji kuu la Nairobi.